Ya mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo, na katika siku ya leo tutajadili mambo ya kimichezo. Kwa majina niite Joseph Mshanga, na kama unavyoona hapa tulipokaa, tumekaa ndani ya banda la kuonyesha mpira, nazungumzia michezo mbalimbali, Kidongo Arena ambayo inapatikana jijini Dodoma, na moja kwa moja katika mitandao ya kijamii Instagram na sehemu zote itafute Kidongo Arena. Kwa namba za simu pia wapigie moja kwa moja ukiwa jijini Dodoma hapa, kama unaona kuna changamoto ya kufika, japokuwa ipo maeneo ya Area A, unaweza kuwasiliana nao kwa namba hizi hapa, inakuwa vizuri sana. Lakini tumependeza vyema kabisa na uzi kama unavyotuona na uzi unapatikana hapa hapa jijini Dodoma maeneo ya Sabasaba kwa Deo Jezi. Utampigia simu na yeye basi popote pale ulipo jezi itakufikia. Wasiliana naye, mwambie jezi gani unaipenda, United kama alivaa Musa, au unataka ya Chelsea kama Kazola, au niliyovaa mimi hapa na ya Newcastle United. Na jezi nyingi sana zinapatikana katika siku katika kwa Deo Jezi hapa hapa jijini Dodoma maeneo ya Sabasaba. Na kubwa kabisa katika siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na makundi ya UEFA Champions League, na kikubwa zaidi Novatus Dismas kutoka Shakhtar Donetsk, Mtanzania huyu hapa, tunaweza kumshuhudia katika msimu hapa akawa analindima pale na kuweza kumuona vyema kabisa akitangaza na kuipeperusha bendera ya Tanzania. Na kikubwa zaidi tunaanza na Musa. Kwanza wewe kama Musa Mtanzania mchambuzi, kitendo cha kuona Novatus kwenda Shakhtar Donetsk, wewe kwanza umechukuliaje?
Course ni jambo ambalo ni zuri sana kwa sababu kama taifa tunatamani kuona kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kupiga hatua, kwa maana kuongezeka kwa idadi ya wachezaji ambao wanakuwa wamecheza michuano mikubwa ama michezo yenye thamani barani Ulaya, basi inaendelea kutupa sisi tunasema inaendelea kutupa picha nzuri ambayo inatupa mwanga kwa maana nini ambacho kitatokea misimu ama miaka kadhaa mbele. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jambo la kujivunia kama Mtanzania.
Na labda tuangalie sasa Kazora, kwa upande wako kuwepo kwa Novatus, labda ile changamoto ya timu ya taifa kusema kwamba tuna wachezaji professional wengi wanaocheza kimataifa, na sasa hivi tunaona anafikia katika level ya kuweza kucheza UEFA Champions League, inaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, hasa soka la Tanzania?
Actually inaenda kuongeza quality kwa sababu peke yake Novatus Dismas tayari anaenda kuongeza exposure nyingine pale. Alikuwa Zulte Waregem Ubelgiji, timu imeshuka daraja, lakini tayari performance yake kutokana na kuwa inaridhisha, ameonekana, amepata nafasi ya kuonekana tena kwenye klabu kubwa, kwa sababu timu ambayo ametoka imeshuka daraja ni timu ndogo ukilinganisha na Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk ya.
Na Shakhtar Donetsk tunazungumzia ni mabingwa mara 14 wa Ukraine kwenye ligi kuu, ambapo wanazidiwa makombe mawili. Tuna wapinzani wao wa jadi ambao ni Dynamo Kiev wenye makombe 16. Kwa hiyo wanaenda kwenye timu yenye profile kubwa zaidi, timu ambayo msimu unaanza tayari inakuwa ni title contenders, sio unifahamu. Kwa anaenda kukutana na mentality kubwa zaidi, anaenda kukutana na ushindani mkubwa zaidi. Sasa timu iliyotoka ilikuwa inatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu, lakini kwa hivi sasa timu ambayo inaenda kupambania kucheza michuano ya Ulaya, UEFA Champions League, lakini vile vile kama sio Champions League kuna nafasi pia kuingia kwenye Europa League, lakini wakati huo huo ni moja ya timu ambayo inaenda kupambania ubingwa wa ligi.
Kwenye ligi yao.
Kwa hiyo tayari unaona kuna kitu kinaenda kuongezeka kwenye career yake, experience ama kuna technical quality ambayo anaenda kukutana nayo pale ni ya tofauti zaidi. Of course anaenda kukutana na kocha Patrick Van Leeuwen ambaye ni Mholanzi huyu. Ameshafanya naye kazi wakati wako naye kule katika klabu ya Maccabi Tel Aviv, timu ya kwanza wakati anafikia kwenye soka lake kimataifa, wakati anatoka amekulia Azam chini ya timu ya vijana, akatolewa kwa mkopo biashara. Baada ya pale akawa mchezaji bora wa ligi chipukizi 2019-20 akawa mchezaji bora wa ligi. Baada ya hapo akapata nafasi ya kwenda Maccabi Tel Aviv ya Israeli, ameperform pale. Kwa bahati nzuri akatolewa kwa mkopo Beitar Tel Aviv ya pale pale nchini mwao Israeli, na baada ya kurudi msimu wa 21-22 ndo huu msimu ambao aliweza kuuzwa katika klabu ya Zulte Waregem. Msimu mmoja 22-23 ameperform pale. Timu imeshuka daraja, lakini yeye peke yake quality yake, uwezo wake, kipaji chake kimeweza kuonekana sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaona sasa hivi kocha ambaye ameshafanya naye kazi, kwa sababu msimu wa 21-22, amini msimu wa 20-21 kipindi anaingia yeye pale katika klabu ya Maccabi Tel Aviv, ndio msimu ambao kocha Patrick Van Leeuwen na yeye pia alikuwa anafundisha klabu ya Maccabi Tel Aviv kabla hajahamia Shakhtar Donetsk. Kwa hiyo Kuna uwezekano mkubwa sana amesha monitor pia hata performance yake, na ni mtu ambaye yuko familia, kwa hiyo kufanya naye kazi tena ni jambo ambalo linaweza kumpunguzia ugumu kijana huyu Novatus Dismas.
Inakuwa ni rahisi. Novatus.
Lakini kwa upande wa taifa letu tunajivunia kwa sababu sasa hivi ukiachana Samatta ambaye tumemuona misimu kadhaa amecheza UEFA Champions League, ameweza kufunga bao kwenye dimba la Anfield, japokuwa timu yake ya Genk ilifungwa, lakini tunakuja kuona nafasi nyingine kwa mchezaji Novatus ambaye anacheza position nyingine, sio mshambuliaji.
Na labda kwa upande wa Musa tuambie, ukienda kwenye pitch moja kwa moja ni vitu gani ambavyo anaweza akakuofa Novatus hasa kwenye timu kwa ujumla, kwa watu ambao hawajui?
Novatus Dismas Miroshi ni moja kati ya wachezaji ambao wamepitia makuzi bora kwa maana ya kuanzia grassroots yao, namna ambavyo wameanza ukuaji kutoka kwenye academy ya Azam FC. Baada ya hapo alikuwa anatengenezwa vizuri chini ya coaches mbalimbali kama kina John Matambala ambaye kwa sasa yuko klabu ya KMC. Coaches wengi ambao wamefanya kazi na yeye. Nadhani moja kati ya silaha kubwa ambayo yuko nayo ni msingi bora katika ukuaji wake wa mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye anajua zile basics zote za football kwa maana passing, receiving, kufanya movement, mobility, kwa maana mobility naizungumzia hapa ni nini unachokifanya usipokuwa na mpira. Unapokuwa timu ina mpira, we hauko kwenye sehemu ya kuwa na mpira, nini ukifanye ili uweze kutengeneza shape nzuri ya wewe kupata mpira. Hiyo ndio mobility ambayo naizungumzia ambayo yuko nayo Novatus Dismas Miroshi. Lakini faida ya Novatus Dismas kwenye kiwanja ni versatile player, kwa maana mchezaji kiraka, anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Mwanzoni alikuwa anacheza kama central midfielder. Kutokana na ubora wake, height yake, akawa ni mzuri kwenye kupoka mipira ama kupokonya mipira kutoka kwa wapinzani. Coaches wakaona inabidi wamrudishe kucheza kama defensive midfielder. Wakati anacheza kama defensive midfielder, coaches wakaona inabidi abadilike acheze kama holding midfielder. Lakini baadaye coaches bado wakaona anaweza kucheza kama deep lying playmaker, deep lying midfielder, kwa maana akiwa chini aanzishe yeye mashambulizi, source ya mashambulizi itokee kwake, kitu ambacho alikipatia akiwa na klabu ya Biashara. Tulishuhudia akifunga mabao mengi. Nadhani pia alipata darasa kubwa kutoka kwa Ramadhan Chombo Lidondo. Huyu ni moja kati ya seniors ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja kipindi wako Biashara United. Nadhani kipindi nakumbuka kipindi Lipuli iko ligi kuu na Biashara United wako ligi kuu, game ilichezwa Samora. Nilikuwepo uwanjani. Novatus hakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu ya kadi ya za njano kuzidi, kwa hakuwa na nafasi ya kucheza. Lakini nikawa naangalia na monitor kile ambacho wanakipitia Novatus na Ramadhani Chombo Lidondo, nikagundua kuna mahusiano mazuri. Nikaja nikajiuliza kwa nini haya mahusiano yapo, wana share position wanazozicheza, experience, exposure. Chombo alikuwa na experience na exposure kubwa kuliko Novatus Dismas. Chombo aliwahi kwenda nje na akarejea nchini. Maana yake ni kwamba vitu vingi ambavyo Novatus kwa namna moja ama nyingine anavyovipitia pengine alishacholewa ramani na Ramadhani Chombo Lidondo. Hiyo ni moja kati ya siri ambao wengi hawaijui. Lakini jambo lingine kutoka kwa Novatus Dismas Miroshi, nimezungumzia uwezo wake wa kucheza nafasi tofauti. Kipindi yuko klabu ya Zulte nchini Belgium alihudumu kama mlinzi wa katikati. Baadaye wakampeleka kucheza kama mlinzi wa kushoto kwa maana left fullback. Na kuna orodha ambayo iliwahi kutoka ya kidunia miongoni mwa wachezaji ambao wana quality kubwa wanaotumia mguu wa kushoto kwenye eneo la ulinzi. Top 20 nadhani jina lake lilikuwepo. Maana yake ni nini? Kwenye eneo hilo ikatoa taswira nyingine, ikaportray picha nyingine ya Novatus Dismas kwenye eneo hilo. Tukamuona pia kwenye timu za taifa, kwa maana kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars, coaches wakaanza kumtumia kama mlinzi wa kati, wakaanza kumtumia kama mlinzi wa pembeni. Nadhani kuna kipindi watu walikuwa wanahoji kwa nini kina Mohamed Hussein Tshabalala hawaitwi timu ya taifa, lakini baadaye tukaona Novatus Dismas akajibu maswali mnaowaulizia, anaweza kufanya kazi kama ambao wanaifanya na pengine zaidi, kutokana na experience, exposure na ile kitu ambacho anaenda kupata technical ability ama technical awareness na tactical awareness ambazo atakuwa anazipata kutokana na coaches ambao anakutana nao kwenye vilabu ambavyo amepita. Na kingine kutoka kwa Novatus Dismas ni nidhamu. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana nidhamu kubwa sana. Nadhani hii ndio silaha yake kubwa ambayo inamfanya afike pale alipo, na management yake pia ni nzuri. Inaweza kujua namna gani ya kuset deals kwa ajili ya kufanya yeye aende akacheze. Jambo lingine ambalo linanifurahisha ni kwamba kuna mchezaji ambaye ana trophy ya World Cup, lakini ataishia kumtizama mchezaji Enzo Fernandez.
Nani huyo?
Ataishia kumtizama mchezaji ambaye hajacheza AFCON kwa maana Novatus Dismas kwenye michuano ya UEFA Champions League, kwa sababu naamini game ya Shakhtar Donetsk pamoja na FC Barcelona ni moja kati ya games ambazo dunia nzima itakuwa inatamani kuangalia, na Novatus Dismas pia atakuwa mchezaji wa kwanza kama kumbukumbu zangu ziko sahihi kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, ambao hatuzungumzii ile kwamba ana asili ya Tanzania, tunamzungumzia mchezaji Mtanzania.
UEFA Champions League. Inaweza ikamuuza.
Atakuwa ndio mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza kwenye ardhi ama kwenye kiwanja cha Camp Nou.
Tukizungumzia kuhusiana na kundi ambalo yupo Novatus na timu yake ya Shakhtar, tunazungumzia kundi H. Kuna Barcelona, yes, kuna FC Porto, kuna Shakhtar Donetsk ambao yeye yupo, lakini kuna Antwerp.
Ya kundi la mwisho kabisa. Yes.
Sasa tuzungumzie katika hili kundi. Kama tunakumbuka, nakumbuka msimu, sikumbuki msimu gani, lakini nakumbuka Wanyama akiwepo na Celtic walikutana na Barcelona na aliwafunga goli.
Yeah. Yes.
Baada ya pale kulikuwa kuna story nyingi sana, lakini tuangalie Novatus kama atapata nafasi ya kucheza kwenye hili kundi, unafikiri anaenda kukutana na timu ambayo bora kabisa duniani sasa hivi Barcelona, unafikiri inaweza kawa nafasi kwake kwa performance unavyomuona ya kuona sasa kwanza kumzungumzia na labda kuonyesha na kutoa fursa kwa mawakala zaidi kuangalia Tanzania kuna nini?
Yeah, unamzungumzia Novatus Dismas ambaye sasa hivi hapa nazungumzia Septemba 2 ametimiza miaka 21.
Bado mdogo kabisa.
Bado kijana mdogo, anazidi kupokea mafundisho tofauti tofauti, lakini bado anazidi kuonesha ukomavu sana, kwa sababu unapozungumzia kwenye timu yetu ya taifa ni key player tayari akiwa na umri mdogo tu, ni uhakika bandika bandua, sio umenifahamu.
Yeah. Uhakika yani.
Lakini unapokuja kwenye michuano kama UEFA Champions League, na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao ameingizwa kwenye usajili huu wa dirisha kubwa na klabu ya Shakhtar Donetsk. Kwanza kabisa nikukumbushe, Shakhtar Donetsk kushiriki UEFA Champions League sio story, lakini kwa Mtanzania kushiriki UEFA Champions League hiyo ndio story kubwa.
Na kawaida katika ndo story yani. Na kucheza na Barcelona pia.
Yes, wenzetu kwa mfano umemzungumzia mtu kama Wanyama. Wanyama of course amecheza akiwa na Celtic, amefika finali akiwa na Tottenham.
Na Celtic ya.
Kwa hiyo wenzetu wa Kenya wana mafanikio makubwa, kama unakumbuka vizuri Mariga pia 2010 amechukua kombe na Inter Milan.
Sahi, sahi.
Kwa hiyo Wakenya wenzetu wapo Afrika Mashariki wana mafanikio kwenye hii michuano kupitia wachezaji wao, lakini ukija kwetu sisi Samatta tumemwona ameishia group stage.
Wana kitu.
Amecheza na Genk akiwa na Liverpool, amecheza na Salzburg ya kipindi yuko Haaland pale katikati ya klabu ya Salzburg. Lakini unapokuja kwenye issue ya Novatus Dismas, kwanza kumuombea zaidi ni kuepukana na majeraha. Ni mmoja wachezaji ambaye ni very promising, yes, na nafasi.
Yes, sir. Na kupata nafasi pia.
Naamini kwenye swala kupambania namba, naamini sana kwenye yes, naamini sana kwanza sorry.
Mpaka wamemsajili kuna.
Naamini sana kwenye hii combination ya yeye na kocha Patrick Van Leeuwen ambaye ameshafanya naye kazi kipindi yuko Maccabi Tel Aviv. Ni moja tu naamini kabisa amemonitor maendeleo yake na mpaka amemhitaji pale, kuna kitu ndani yake. Lakini vile vile mchezaji mwenyewe binafsi ni mmoja wa wachezaji ambaye ni wana uwezo wa kufight kwa sababu ana ile tunasema footwork nzuri sana na mtumia mguu wa kushoto, na amezungumza bwana Muhani hapa issue ya mobility yake, lakini vile vile ni wale wachezaji ambao ni versatile, unaweza kumtumia kama left back, unaweza kumtumia kwenye ile wale mabeki watatu wa mwisho, mabeki watatu wa mwisho akacheza kwa upande wa kushoto, anaweza akacheza pia hata katikati. Lakini vile vile unaweza kumtumia kama defensive midfielder, lakini vile vile unaweza kumtumia kama box to box midfielder. Ana play role hizo zote na kwa uwezo mzuri sana, na tumeona ambavyo amekuwa regular starter kwenye klabu yake ya Zulte Waregem. Kwa hiyo ni mmoja wachezaji ambao kwa umri wake na anacho provide uwanjani, anacho deliver ni kikubwa sana. Tunakuja kwenye issue ya kundi lake, anakutana na Barcelona. Barcelona ni moja ya vilabu ambavyo ni mabingwa mara 4 wa UEFA Champions League.
Yeah.
Sio umenifahamu?
Na bado sasa hivi kama wanajitengeneza hivi.
Yes, mara mwisho amechukua 2011 na ni moja ya klabu ambayo sasa hivi inazidi kuwa shaped chini ya Xavi Hernandez.
Javi, yeah.
Na unapokuja kukutana na Barcelona, actually unakutana na mastaa wengi kwa wakati mmoja, tayari unazidi kuongeza kitu kwenye career yako, kwenye experience ya career yako na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna kitu anaenda kuki-experience kinachoenda kukaa kichwani mwake kwa umri wake. Ni stage nzuri sana, na mwisho wa siku kuna vitu vya kujifunza unapokutana na timu kama Barcelona, unapokutana na makocha kama Xavi, unaposhare nao baadhi ya kama hivyo pitch una fight nao, kuna vitu vingi sana vya kujifunza, na hususan ile njaa ya mafanikio.
Na kama kawaida unapotuona tumekaa hapa humu ndani ni Kidongo Arena, sehemu ambapo tunakuwa tunatazama michezo na wewe popote pale ulipo, ukiwepo jijini Dodoma, lakini pia ukiwa umekaribia jijini Dodoma na unapenda soka, unapenda michezo mbalimbali, karibu Kidongo Arena, tunatazama mchezo vyema kabisa. Kuna vinywaji humu ndani, lakini kuna mandhari nzuri sana, upo utaenjoy kabisa kuweza kutazama mchezo, lakini jezi nzuri Za kupendeza vizuri kabisa kama tulivyopendeza sisi zinapatikana kwa Deo Jezi ambaye anapatikana hapa hapa jijini Dodoma, katika soko la Sabasaba hapa hapa jijini Dodoma. Wapigie simu popote pale ulipo, jezi yako itafika. Lakini tukirudi moja kwa moja kwa Musa, tukiangalia wachezaji tumeona mara nyingi kama hivi watu walikuwa wengi wao wanasema alipofikia Samatta labda walikuwa wanategemea atafika mbali zaidi, japokuwa kwangu mimi naona ameshafika ambapo anastahili. Ameitangaza Tanzania kwa kutosha, lakini tunamuona sasa Novatus, nafikiri tunaweza tukamuona labda baada ya Shakhtar kwenda ligi kama Ujerumani, tunaweza tukamuona Ufaransa, tunaweza tukamuona Uingereza kutokana na hii timu ambayo ipo, au bado kuna namna ya kuweza kustruggle kwa kiwango chake pia.
Of course nikiangalia mwanzoni nilizungumzia kuhusu sehemu alizopita wakati wa ukuaji wake, kwa maana ya makuzi yake yalikuwa ni mazuri, sio kwamba akatoka kwenye mfumo ama akatoka katika njia zilizo sahihi kwenye ukuaji wa kiuchezaji. Hiki ni kitu ambacho mtu kama Mbwana Samatta hakukipata. Maana yake Novatus tayari akaishajua misingi ama njia za kupita. Na bahati nzuri nimezungumzia kuhusu management. Moja kati ya silaha kubwa ya mchezaji ama binadamu yoyote anahitaji kuwa na proper management, kwa maana aidha yeye mwenyewe anaweza kujimanage au kama hana uwezo wa kujimanage basi awe na watu ambao wanaweza kumshape vizuri, kwa maana kumtengenezea management structure nzuri ambayo itaweza kumhakikishia anaenda kufika sehemu nzuri. Hiyo ni kitu ambacho Novatus Dismas yuko nacho, kwa maana yeye mwenyewe upstairs yuko smart. Watu ambao wanamsimamia pia wapo smart, no doubt.
Tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo, lakini tukiyazungumzia makundi kwa ujumla ya UEFA Champions League nafikiri tutachukua muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho nataka niwaulize nyinyi wawili hapa. Katika makundi yote nitazitaja timu alafu utaniambia timu ambazo zitakuwa zinafuzu katika hatua nyingine.
Yeah, sio mbaya.
Sawa, tunaanza kundi A. Kundi A wao wako Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen na Galatasaray. Kazola, nani nani anafuzu hapo?
Waliokaa juu wote wanaenda.
Bila maelezo yani.
Yes, waliokaa juu wote wanaenda.
Kwa maana Bayern Munich na Manchester United.
Kama walivyopanga. Yes.
Wewe?
The same.
Tukienda kundi B, Sevilla, Arsenal, PSV, Lens. Tukianza huku.
Sevilla na Arsenal.
Sevilla na Arsenal, wewe?
The same.
Mbona kama mnafanana? Group C kuna Napoli.
Sorry, Sevilla ni moja ya vilabu ambavyo vinapenda sana kushiriki Europa League.
Mimi sitaki maelezo, sitaki maelezo. Yaani wewe tayari ushapita hivyo hivyo.
Wana tabia ya kujiangusha makusudi kwenye UEFA Champions League, washike nafasi ya tatu waende kwenye Europa League.
Ili waende huko akachukue huko.
Kwa hiyo tuwazingatie.
Sasa Group C, Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin. Hapo
Sorry.
Napoli, Real Madrid, Braga, Union Berlin.
Napoli na Real Madrid.
Napoli, Real Madrid.
Naikalili. Group D, Benfica, Inter Milan, Salzburg, Real Sociedad. Group D.
Pardon.
Benfica, Inter Milan, Salzburg, Real Sociedad.
International Milan, Benfica.
The same.
Kama mmekalili. Aya, Group E, Feyenoord, Atletico, Lazio na Celtic. Feyenoord, Atletico.
Yeah.
Hii Atletico Madrid, Lazio na Celtic.
Yeah. Atletico Madrid pamoja na Lazio.
Lazio.
Yeah.
Usiseme hawa, useme yule yule.
Lazio na Atletico Madrid.
Aya, Group F ni Paris Saint-Germain ambao ndo bila shaka ndo kifo ili. Paris, Dortmund, Milan na Newcastle United.
AC Milan pamoja na PSG.
Dortmund ba AC Milan.
Haya, tukimalizia magrupu haya mawili, Group G, Man City, Leipzig, Cleveland, Zaida na Young Boys.
Man City na Leipzig.
Vile vile. Mimi msemaji kama alivyozungumza msemaji aliyepita. Sasa group H, ili group ambayo tunazungumzia sana hapa, Novatus yupo, Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk na Antwerp.
Yeah, group la mwisho.
Tuzungumze hapa.
Naona Shakhtar pamoja na FC Barcelona wakisonga.
Hilo ni kundi la Watanzania sasa hivi.
Kwa hiyo mleta Utanzania.
Amekaa kizalendo.
Ameleta kizalendo.
Huo ni uhalisia.
Labda tuzungumze kiuhalisia.
Mimi naona kiuhalisia kwangu mimi naona FC Porto pamoja na Barcelona wana nafasi kubwa zaidi ya kufuzu.
Tuzungumze kiuhalisia. Kwa hiyo tuzungumzie Shakhtar, hata Europa hatuwezi kuiona.
Uwezekano wa kushika nafasi ya tatu mbele ya Antwerp upo na kwenda kwenye Europa League, nafasi kwangu mimi naiona, lakini kwenye kufuzu of course wanaweza wakatusurprise kwa sababu michuano hii ya UEFA Champions League huwaga tunaweza tukaja na kundi la kifo, lakini kadri ambavyo michuano inaenda huwaga tunapata surprise nyingine kwamba kuna kundi la kifo linaweza kujitokeza lingine tofauti na hilo, lakini wakati huo tukapata surprising package ya timu ambayo inaweza ikaja ikafanya wonders na vitu kama. Kwa hiyo hizo room zote zipo kwenye michuano kama hii.
Sasa tumezungumza mengi sana kimichezo na mchezaji ambaye tulikuwa tukimzungumzia Mtanzania, na wote tunamwombea aweze kufanya vizuri sana huko alipo na aweze kufikia katika level ambayo tunahitaji wote. Kwa majina niite Joseph Mshanga, hapo na Musa Kazola, tukiyazungumza mengi sana. Na hapa tulipokaa ni Kidongo Arena, inapatikana hapa hapa jijini Dodoma. Ukiwa jijini Dodoma hapa, na unaweza kuwasiliana nao kwa mawasiliano ya namba za simu ambazo unaziona hapa na ukafika kutazama mchezo vyema. Lakini kwa wewe ambaye unapenda jezi, sasa hivi jezi imekuwa mtoko. Yote yule anavaa jezi anapendeza vyema kabisa. Nenda kwa Deo Jezi utapata jezi yako nzuri na yenye ubora. Lakini pia unaweza kuwapigia simu popote pale walipo, moja kwa moja watakuletea jezi. Sisi hatuna ziada katika siku ya leo. Moja kwa moja tuendelee kumwombea na UEFA Champions League hawezi kufikia katika hatua bora kabisa katika michezo, na hasa nitafurahi Camp Nou pale pale akawa amepiga assist, itakuwa fresh zaidi.
Sio goli inawezekana pia kwa sababu ni mtaalamu wa set pieces pia.
Hata goli pia inawezekana. Sisi tuko pamoja na nyinyi.